Na ni maombi yangu Mungu ajitukuze na Mungu ajitambulishe katika maisha ya kwako. Kazi ya nguvu ya Mungu katika maisha yako ni kujitambulisha. Alijitambulisha hivyo wakati wa Musa na Joshua na Haruni, bahari ilipogawanyika, Mungu akajitambulisha. Alijitambulisha siku ambao moto ulishuka kutoka mbinguni, siku za Eliya, Mungu akajitambulisha. Alijitambulisha ile siku ambayo Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwenye tundu la simba na walitupwa kwenye tanuru ya moto, moto ulioongezwa mara saba, moto wa kuyeyusha chuma, watu waliomtegemea Mungu na nguvu zake. Biblia inasema katika Zaburi, mtakeni Mungu na nguvu zake. Ni makosa makubwa kumtaka Mungu bila nguvu zake. Na ni maombi yangu Mungu adhihirike kwako na nguvu zake. Kwenye kazi za mikono yako, nguvu ya Mungu idhihirike katika kila kitu unachokifanya. Biblia inasema wale watu watatu walitembea ndani ya moto, wala suruali zao wala nguo zao hazikuungua. Ndivyo Mungu alivyojitambulisha siku Danieli alitupwa katika tanuru, katika tundu la simba. Wale simba hawakuweza kumgusa Danieli. Ndivyo Mungu alivyojitambulisha siku zile ambavyo mayai ya Sara yalipoisha tumboni na uzazi ulipokoma, ndipo kulikozaliwa mtoto anaitwa Isaka. Mabibi na mabwana, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu amejitambulisha kwa wanadamu waliotutangulia. Magereza yalifunguka, akina Petro, akina Paulo, nguvu ya Mungu ilionekana. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, huyo Mungu ambaye umemwabudu asubuhi ya leo akajitambulishe. Ajitambulishe mbele za adui zako, ajitambulishe mbele za watesi wako, ajitambulishe kwenye biashara yako, ajitambulishe kwa watoto wako. Yaani watoto wako wakisimama hivi watu waseme tumemuona Mungu kwenye ile nyumba ya yule baba na yule mama wanaoabudu ibada ya masifu ya asubuhi. Kama kuna watu wachache hapa wangemtukuza Bwana kwa makofi mengi. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, vijana ambao mmekuwa hapa, yule Mungu aliyejitambulisha kwa vijana wenzenu, Yusufu na Danieli na Daudi, Mungu akajitambulisha kwa hawa vijana, na kwa Yusufu na Mariamu, Mungu akajitambulisha kwa hawa vijana, na Esther na Ruti, Mungu akajitambulisha kwa hawa vijana. Ninawaombea vijana wote mnaoisikia sauti ya leo, Mungu ajitambulishe kwenye maisha yako ya ujana. Yule Mungu aliyejitambulisha kwenye maisha ya Gideon na ajitambulishe hivi leo, na itokee hivi leo. Ninakuomba ukienda hata kwenye biashara, hata kwenye ofisi, wengine mnakwenda kwenye interview, wengine mmetangaza nia kwenye majimbo. Jambo moja nalo kuomba kwenye hilo jimbo, kwenye hiyo biashara, kwenye kila kitu, kwenye huduma, kwenye karama, mwambie Mungu jitambulishe tena leo, jitambulishe tena leo, jitambulishe tena leo. Acha watu wakujue, e Mungu wa kweli, wewe na nguvu zako. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Namna ambavyo Mungu atajitambulisha katika maisha yako ni namna ambavyo watu wengi watamwamini Mungu, na utakuwa mwinjilishaji kwa nguvu ya Mungu pale Mungu anapojitambulisha. Nataka nikuhakikishie, Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema hivi, nami ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Na mimi nataka nikuhakikishie nguvu ya kupata iende pamoja na wewe katika kila unachokifanya. Mungu aende pamoja na wewe katika nguvu ya kupata. Hautakuwa tena kwenye fungu la kukosa, lakini nyuma yako na mbele yako iwepo nguvu ya kupata katika kila kitu unachokifanya, iwe ni nafasi, iwe ni cheo, iwe ni mahali, iwe ni neema, iwe ni karama, iwe ni upako. Mungu akupe neema ya kupata. Washindi wachache wangesema amina, halafu ungempigia tena Jehova na makofi mengi, haleluya.